Mwenzio sasa hivi nimekosa soko. Rafiki yangu sasa hivi mimi sina hata wa kunikooa. Sipati hata 200 wala 300. Wewe mwenzangu umekuja mpya mpya unakimbiza na kuambia unapata miela. Mimi tena nipo, aishanizoea. Mimi nilikuwa naona ni bora niondoke, niende walipoenda marafiki zangu huko. Wewe utabaki na kina Esther na Fei, mtaendelea kukimbiza maisha yataenda. Au ulikuwa unawaza nini?
Kwa hilo dadangu hapana. Tena hapana kabisa. Kwa sababu mimi hapa nimekuja kwa ajili yako. Sija kwa ajili ya Fei wala Sophie wala Esther. Na mimi kipindi nakuja, wewe ndio mwenyeji wangu. Haya, unaondoka mimi nabaki na nani? Bado ondoke wote tukapambane, tupate hela. Tufungue hata biashara zetu, maisha hapa kalini.
Na hicho ndio kitu cha msingi sana. Maana kama hizi kazi tumeshazifanya sana, hatuoni hatima yoyote. Mwisho wa siku tutapata magonjwa, tutashindwa kutengeneza familia zetu, tutakuwa wageni wa nani?
Ni kweli kabisa ulichokiongea dada yangu. Kwa sababu tazama maisha ya wazazi wetu. Wazazi wetu wangekuwa na pesa, sisi tusingekuwa kama hivi. Halafu tazama mama yangu. Ana watoto karibia 9 na kila mtoto ana baba yake. Babangu mpaka leo simjui, hata yuko katika hali gani sijui. Mamangu anitegemea mimi kwa kila kitu, eh? Yaani cha msingi dadangu, tupambane, haya sio maisha kabisa. Tutakuja kutengeneza vita kwa watoto wetu. Kama mamangu kakosea, babangu kakosea, sisi tusikosee. Turekebishe katika hii hali. Tutengeneze maisha mazuri kwa watoto wetu. Mungu atatusimamia, tutafanya mambo yetu kwa usahihi kabisa. Maana njia tulikokuwa tunaenda yani hata sio sahihi kabisa yani.
Karibu sana mama.
Asante. Nashukuru kwa wewe kutambua kwamba yule ni damu yako. Na mimi pia haipaswi kumzuia kuja kumuona babake. Kama unavyojua mtoto yupo kule kijijini. Utume nauli aje akae siku mbili tatu alafu arudi nyumbani.
Mimi nakushukuru sana kwa kuweza kulitambua hilo tukiwa kama wazazi. Especially kwamba Nuru ni mtoto wetu na ni damu yetu pia, au ni damu yangu kwa ufupi. Na nikuahidi sasa hivi mambo yatakuwa sio kama pale ilivyokuwa mwanzo, kama hapo awali, na nitajitahidi kulitekeleza hili jambo kwa haraka ili mradi niweze kumuona mwanangu. Ni muda mrefu, hata mwenyewe nafikiri shahidi wa hilo. Kwa hiyo usiwaze, mimi nimekuelewa, lakini nakushukuru sana. Nakushukuru. Karibu ndani. Utie hata kabaraka kidogo.
Asante. Nishatia baraka, si nimekuja mpaka hapa?
Nuru, kumbuka sisi wazazi. Wazazi hawachani Manuru.
Shenzi kabisa.
Ila laiti ningekuwa najua navyompenda. Anyway.
Mbona na mabegi tena?
Tumekuta uje tupeleke stendi, kuna sehemu tunaenda mara moja.
Na wewe vipi kuhusu mpango wetu?
Kwa mpango hata stendi. Mimi hapa kwa leo nilipata mara moja.
Nenda narudi, usiwaze mimi nipo.
Urudi maana ni kuna mazawadi mazuri nimekuandalia, yani na mpango mzuri mimi na wewe, kimaisha yaendelee mazuri huko mbeleni. Ehe, vipi kaela kataka kunywa juisi mnako njiani?
Hapana, hatuna.
Basi ngoja niwape hata hii, mtakunywa hata juisi.
Asante Shem.
Sawa. Hapa.
Baba unatupeleka stendi.
Ndugu yangu,
Ndiyo kiongozi.
siku mbili hizi nimekutafuta sana, lakini naona tunakwepana.
Ndiyo. Ah. Sidhani kama tunakwepana, ila huenda tunapishana. Kutokana na majukumu.
Sawa sawa kabisa.
Majukumu ndio.
Bwana mkeo alikuja ofisini kwangu. Ndugu yangu, vitu unavyomfanyia mkeo sio vizuri. Kiukweli amelalamika sana. Mambo unayomfanyia mkeo sio mazuri. Alipokuja kuniambia mimi sikuamini, kwa sababu wewe haufanani kabisa nayo matendo. Mtu akikuangalia kabisa anaona mtu mwenye busara, lakini baada ya kunitajia vile vitoto vya 2000 vinavyosumbua sumbua hapa mtaani, udangaji mwingi, nikagundua kweli wewe unaweza kufanya kitu kama hicho. Lakini nikajiuliza kwa nini wewe ufanye hivyo? Na laiti kama mkeo haya mambo unayofanya akitoka nayo akaenda kuyapeleka kwenye dawati la ukatili wa kijinsia, ndugu yangu utakuwa na wakati mgumu sana. Sikufichi. Na mimi nimeona kabisa kwamba wewe ni mwanaume mwenzangu, watu wenye familia. Kwa nini kuone kabisa ndugu yangu unaangamia, unapotea, nikuache? Kama kiongozi na kama mtu ambaye nina familia na yanaelewa kabisa uchungu wa mwanamke, nimeona sio vema nikuache vivi, nije nikwambie.
Kwanza kiongozi, nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa taarifa hii ulionipatia kwa wakati huu. Sikutegemea kama mke wangu angekuja kwako. Ni kweli imemuuma. Tena imemuuma haswa. Na kilichomuuma mimi nakielewa. Kwa sababu kuna mahali tulikwenda kuchukua fedha, dhamana vitu vya ndani. Lakini hiyo fedha mimi nimeitumia peke yangu yote na katika matumizi ya kipumbavu. Hususan vile vibinti vya 2000. Ndio vimeteketeza hiyo fedha. Unavyoona hapa paka sasa hivi nimeshakaa najishauri. Najiuliza, yani nikifika namueleza nini mke wangu? Nishamdanganya tayari vya kutosha. Pesa inaingia inaingia, inaingia inaingia, kimya. Mpaka wakati huu haijaingia. Kwa hiyo nipende kukushukuru sana, lakini pia nipende kukuomba msamaha. Unisamehe mimi. Kama kiongozi, unisamehe sana. Ni kweli kwa mfano nikifika kwenye dawati la kijinsia sitazungumza nini? Sina cha kuzungumza. Sema ushauri wako nimeupokea sana mwenyekiti. Familia ndio jambo la msingi. Nashukuru sana.
Bwana, naomba uzingatie hilo.
Sawa mwenyekiti.
Haya.